Thank you very much. Kuna wengine? Kuna wengine? Ushers? Ushers, are you all here? Kuna wengine wanakuja pale.
As we wait for the ushers, let us all turn our hymns to hymn number 75, Kiswahili. One stanza as we await them. Mbele nina endelea, ninazidi ku maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Na tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa umbali ambao umetufikisha. Mbele yetu tumeleta sadaka na tunazikabidhi kwako, ukazibariki. Ukabariki kwa ajili ya kazi yako. Ukabariki wote ambao wamekutolea. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba.
Thank you very much, everyone. I have a lost and found item. Kama umepoteza kibeti, unione. I'm now going to hand over. I've been your moderator for the day. Your Excellency, my name is Dr. Susan Musyoka. We have sat together at a table at one time. I was the first women rep of Machakos County, and I feel honored to have you with us here today. I now hand over the mic to the bishop.
Wanawake oye! Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mweyaseo, mweyatanu, muko na furaha kwa nini? Kwa sababu ati ya president kukuja huku kwetu. Asante President. Sasa umesikia rais wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, kwa askofu wetu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Church, kati kusini mwa Afrika pamoja na Finland, Your Grace the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, maaskofu wote walioko hapa na viongozi wa kanisa, waheshimiwa wabunge, wageni mashuhuri walioalikwa, wanawake wa imani wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa furaha kuu na shukurani na unyenyekevu na wakaribisha nyote kwenye kongamano hili la kihistoria la kitaifa la mwaka wa wanawake wa imani. Hakika leo ni siku ya sherehe, maono na matarajio. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitoe historia fupi ya kanisa letu pamoja na huduma ya wanawake wa imani. Kanisa la Africa Brotherhood Church ni mojawapo ya makanisa yaliyoanzishwa na Waafrika likiwa na uwepo katika Mashariki ya Kati, Kusini na pamoja na Finland. Huduma ya wanawake, Mheshimiwa Rais, ilianza katika kanisa hili mwaka wa 1944 walipowakubalia wanawake Na watoto kujiunga na ushirika ambao ulikuwa umeanzishwa na wanaume peke yake, ambao ulikuwa unaitwa Akamba Christian Brotherhood, mwaka mmoja kabla ya kuanzishwa kwa kanisa la ABC. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, sasa unajua kanisa la ABC lilianzishwa na wanaume pekee, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja wakajaribu wakashindwa. Wakasema wacha tuwafungulie wanawake. 1944 wanawake wakaingia na wakasukuma gurudumu, na sasa ABC ikafikia mahali ambapo imefika. So ukiondoa mwanamke mambo inaenda vibaya. Ukitaka mambo yaende sambamba, weka nani? Mama hapo mbele. Kanisa hili lina huduma na idara mbalimbali, mojawapo ikiwa ni huduma ya wanawake wa imani. Huduma ya wanawake wa imani ya ABC ni idara muhimu la kanisa la ABC ambalo lina nafasi kubwa katika kukuza ukuaji wa kiroho, huduma kwa jamii, uongozi na kuwawezesha wanawake katika jamii na maeneo mbalimbali. Waanzilishi wa huduma ya wanawake wa imani katika kanisa letu wako na historia tajiri sana ya imani ya kujitolea kwa huduma mbalimbali za kanisa. Mchango wao katika ukuaji wa maendeleo ya huduma hii umekuwa mkubwa na unaendelea kuwa msukumo wa vizazi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mwaka wa 1956 hao waanzilishi akina mama zetu ndio walikuwa wa kwanza kupitia juhudi zao wakachangisha fedha, wakanunua gari la kwanza la huduma. Na baadaye mnamo mwaka wa 1975 pia walijitoa kwa kiwango cha juu na wakajiunga pamoja, wakakusanyisha fedha, wakanunua lori la huduma ambalo lilikuwa linaitwa Utumishi, na lilisaidia kazi na uenezaji wa Injili. Huo ni mwaka, Mheshimiwa Rais, wa 75. Na kwa miaka mingi wanawake wameendelea kuwa na nafasi muhimu katika kuendeleza kazi ya huduma. Miongoni mwa mafanikio yao mengi ni kuanzisha multipurpose centers. Rais wetu, tuko na multipurpose centers ambazo ziko, moja iko Mombasa, Changamwe, Kitui Town na ile ya Machakos Town hapo katika headquarters mahali tuko na ofisi ya askofu wetu mkuu. Na pia hizo multipurpose centers zina act kama training centers, seminars, conference facilities, na ndipo wanawake wetu wanakongamana kwa ajili ya mafundisho. Na hii ya hapa headquarters, Mheshimiwa Rais, ndiyo sasa project yetu ya pili baada ya hii ambayo tuko nayo leo ya kununua gari la huduma, na tunajua kwamba tutafanikiwa kwa sababu imezeeka na tunataka kuijenga upya. Wanawake wa imani pia waliingia katika sekta ya elimu ambapo walichangisha fedha na wakaanzisha ABC Manza Academy, shule ambayo ilifunguliwa rasmi mwaka wa 1996. Na pia wakaanzisha shule ya kufundisha wasichana ushonaji, tailoring and garment making. Hiyo shule iko hapo kwa ofisi ya askofu wetu mkuu Machakos, na tulifunguliwa na Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2004. Hili linadhihirisha maono ya wanawake kwamba si kwa ajili ya kanisa pekee, bali pia kwa ajili ya elimu na uwezeshaji wa vizazi vijavyo. Kwa miaka mingi wanawake wamekuwa wakifanya mikutano yao ya kila mwaka katika ngazi ya maeneo yao. Kila mwaka, Mheshimiwa Rais, wanawake wa MBC wanakongomana katika maeneo ya pastorate na sub headquarters. Hata hivyo, mwaka huu ni hatua muhimu ya kihistoria tunapokutana mara ya kwanza katika kongamano la kitaifa la wanawake linalowaleta pamoja wanawake kutoka sehemu mbalimbali za Kenya na maeneo mengine ya Afrika kama Uganda, Tanzania na Rwanda. Tuko na wamama kutoka Tanzania katika kongamano hili na kutoka Uganda na kutoka Rwanda na kutoka Turkana na kutoka Machakos, Nairobi, Mombasa, Kitui. Basi kongamano hili la kitaifa linatoa fursa kwa ajili ya ushirika, ibada na kufanya upya roho za watu, bali pia kwa ajili ya mpango wa kitaifa, tukiwa na lengo ya kuchangisha fedha leo ili tuweze kununua gari ya kisasa ambayo inaitwa modern bus, si ndio? Ya kupeleka injili maeneo ya mbali na ya karibu. Hata tukitaka kwenda Tanzania na Congo tunaenda bila tashwishi na comfortably. Basi tunajua kwamba kwa msaada wa Mungu na kupitia ukarimu na kujitolea kwako Mheshimiwa Rais na wageni wetu wa heshima pamoja na wanawake wa imani, tuna matumaini kwamba maono haya yetu yatatimia leo. Tunapochukua hatua hii, tunatimiza ndoto na maono ya waanzilishi mama zetu ambao walinunua gari ya kwanza 1956, akiwemo marehemu Askofu Mlandi, marehemu Mama Deaconess Kavuthi, pamoja na wengine wengi waliojitolea na kufanya kazi kwa bidii na kujenga huduma tunayoifurahia leo. Leo tunasimama juu ya mabega yao, imani yao inatupa msukumo, kujitolea kwao kunatupa changamoto na maono yanatutia nguvu za kuendelea mbele, na maono ya leo pia yanatuita tutazame mbele, ambalo ndilo lengo letu la mwaka huu. Hebu tutazame zaidi ya yale ambayo tumefanikisha na zaidi ya hali tulizo nazo sasa na zaidi ya mipaka yetu, huku tukimwamini Mungu kwa mambo makuu zaidi yaliyo mbele yetu. Na tuenzi urithi wa waliotutangulia na kujenga urithi imara zaidi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hatimaye, Mheshimiwa Rais, tunafurahia sana ujio wako na tunakukaribisha tena na tena na tena katika kongamano zetu za wanawake wa imani. Hebu nisikie makofi mazuri ya kumkaribisha rais wetu. Naomba tafadhali Rais, na kwa sababu nimewekwa mahali ambapo sikuoni, uniruhusu nisimame hapa. Mimi kama askofu wa Nairobi wa ABC, tumekuona umeenda AIC mara nyingi sana. Rais, tafadhali tafuta siku kuja tuabudu na wewe katika kanisa moja tu la ABC Nairobi, na tutafurahi. Basi Bwana atubariki. Mungu abariki wanawake wa imani. Mungu abariki kanisa letu la ABC. Mungu abariki askofu wetu mkuu. Mungu abariki rais wa taifa ya nchi hii, rais wetu, na Mungu abariki taifa la Kenya. Bwana awabariki. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Na kwa nafasi hii naomba kwa heshima nimkaribishe askofu mkuu wa kanisa letu la Africa Brotherhood Church ili achukue program kutoka hapo kuendelea mbele. Karibu Archbishop. Tumkaribishe Archbishop. Asante, asanteni sana.
Basi naomba tuketi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii na tena kwa rais wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya kukubali mwaliko wa wanawake na kuja siku ya leo kuwa pamoja nasi. Pia ningetaka kushukuru maaskofu wote wale mmekuja kujiunga na wanawake kumkaribisha rais. Pamoja na hawa, ningetaka kutambua uwepo wake presiding bishop wa kanisa letu la AIC, Bishop Mulwa, kwa sababu ya kuja hapa na kupitia kwa ofisi yake na university yetu ya Scott Christian University kukubali tuwe hapa, na watambua Bwana hawabariki. Na kwa wambunge wote, viongozi wa kisiasa ambao wamekuja pamoja na rais na pia kupitia mwaliko wa kanisa la wanawake kujiunga nasi, hiyo ni heshima kubwa sana pia kwao. Mungu awabariki. Na pia ningetaka kutambua wanawake wote ambao kama mungekuja hatungekuwa hapa na hatungekuwa na siku ya baraka kama ilivyo sasa. Na kwa hivyo, kwa sababu leo mkutano ni ya wanawake, alangi tuikitite kuthengwa. Ndio sababu unaona tunaketi kando, tunandoea tu. Sawa sawa, ili mkibarikiwa na sisi tubarikiwe pamoja nanyi. Mheshimiwa Rais, ningetaka kusema mambo mawili tu kabla nimwalike mbunge wa hapa aweze kuja, kwa sababu hii ni sehemu yake, aendelee. Na kabla hajasimama, nikushukuru sana kama rais wa taifa hili. Jambo la kwanza na ahadi uliowaahidi watu wote wa taifa la Kenya ya kwamba utatumikia wana Kenya kila pembe la Kenya bila ubaguzi. Nasema asante kwa sababu unaendelea kutimiza. Na nafikiri ni kufuatana na hayo umechakua pia sio wanaume peke yao ama nini, ukajiunga na kikundi kama hiki cha wanawake kudhihirisha uwepo wako mahali popote unapohitajika kusimama na watu wako. Na hasa sana kile ningekuomba na tutaendelea kuomba ni kwa sababu umeendelea kuleta taifa la Kenya kutumia mbinu zote, kanisa, siasa, nini, na hasa sana this time round umekumbuka marginalized areas in Kenya. Na hiyo ndio jambo ambalo linatufurahisha kama wana Kenya, kwa sababu wakati unasikia ati stadium huko Garissa, nini nini, Ukambani, wapi wapi. Ongera na endelea hivyo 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 tu. Na kwa sababu leo si siku yangu, naomba nikomee hapo na niendelee na kushukuru kwa sababu ya university. Inywe muina uiwe muiona mtu ya miaka ya 18. Si kila mwezi wa 8 tulikuwa tunachangia university. Alipokuja sasa hakuna mwezi wa 8 tunachangia university, hiyo imepita. Inywe mwe mubea mubwa nzoka sianda. Eka tumusuke. Mwe mubea na kithi na kita tio mukwiwa. Alama bwa nzoka sianda waimeana. Alama tabia hata sio.
Kokelia ikoko imwone. Asante sana. Kwa hivyo tutazidi kuendelea kumwombea na university yetu. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza tumepata wanafunzi kutoka nje. Wengine wametoka Kikuyuni, wengine wametoka Rift Valley, Ukambani na kila mahali, na hiyo ni furaha kubwa sana na ni sehemu ya maendeleo yetu hapa Machakos, na tunashukuru. Kwa hivyo hatujasahau hilo tendo uliotutendea, na kwa hayo machache naomba kumkaribisha Mheshimiwa Caleb ambaye ndiye mheshimiwa wa hapa Machakos akuje hapa aweze kuchukua usukani kwa ajili ya protocol.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, to the Right Reverend Archbishop Timothy Ndambuki, Right Reverend Madam Mary Nzioki, waumini, wanawake wa imani wa ABC, viongozi wote, God is good all the time. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Tukethaniliva tukethaniliva tukethaniliva. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha hapa Machakos. Machakos ni kama nyumbani kwako. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu si mara yako ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu ya kukuja Machakos. Na Mheshimiwa Rais, tumejua unapenda kanisa sana. Ni juzi tu tulikuwa pale Bomani AIC, tukaamini na wewe, tukaenda tena Mitaboni ABC, siku ile tulikuwa tunachangia na kuzindua University ya ABC, na sasa tuko hapa tena kwa mwaliko wa wanawake wa imani. Tunajua unapenda Machakos. Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa Machakos ni furaha tu, na tunasema ukaribie, karibu, karibu sana. Na tunakurudishia shukrani kwa mambo mingi mingi ambayo umetufanyia watu wa Machakos. Pale University ya Machakos umetupatia dormitory, si dormitory, inaitwa University Accommodation Institute Accommodation ya 2450 students, na tunashukuru sana. Tena umetupatia affordable housing. Tuko na 220 units ambayo Mheshimiwa Rais ulizindua, na sasa wananchi wa Machakos wanakaa hapo na wanaishi hapo. Kando yake tuko na affordable housing ingine ya 550 units ambayo zinaendelea na tunaendelea kujenga hizo affordable housing. Ni juzi tu tulikuwa tena pale Mutituni tukiinspect market ya Mutituni inaendelea vizuri, na pale tukienda, najua tutaenda kuzindua barabara ingine ya Makaveti kwenda Yeyuni, tutapitia mahali panaitwa Kimutwa. Hapo pia tuko na market kubwa sana ambayo inaendelea kuja juu. Mheshimiwa Rais, tuko na mambo mengi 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 sana ya kukurudishia shukrani. Sitaki kutoka kwa timu ya leo na kuanza kuitisha vitu, kwa sababu Mheshimiwa Rais unatuitaga huko Ikulu, tunakaa chini, tunapanga mambo ya Machakos, tunapanga mambo ya nchi zingine zote na Makueni, Mwala na kila mahali.
Kwa hivyo leo ni siku ya wanawake wa imani, na hiyo ingine tutaenda kuzungumzia huko tukizindua barabara. Lakini siwezi kosa kusema kitu moja tu. Nikikosa kusema hii inaweza kuwa political suicide. Pale chini, Mheshimiwa Rais, unapokuja Machakos, una land pale chini kwa shule inaitwa Mumbuni Primary School. Kwa Mumbuni Primary School, wazazi wako hapa na walinituma wakaniambia ukikuja hapa unakuwa una land hapo, na waliniambia wanataka fence, wanataka kuzungusha hua kabisa ya hiyo shule. Na mimi kama mheshimiwa nikasema sijui pengine utachelewa kukuja Machakos, wacha niweke hiyo mpango kwa CDF. Na tumeona nimezungusha hua, imekuja karibu imalizike pamoja na gate. Sasa walikuwa wanasema kwa sababu ni karibu sana na soko, kama tunaweza wajengea hua ya ukuta kwa perimeter wall kwa hiyo mahali shule hiko, na wakasema pia wanataka borehole, borehole yao iliharibika. Na kwa hiyo shule ni shule ambayo mwalimu wao ametia bidii sana, na hiyo shule iko na students 1600. 1600 students. Hiyo shule imegrow haraka sana, ikakuwa wanafunzi hawawezi tosheleza kwa hizo classes. Walikuwa wameniambia siku ile tulikuwa tumekutana pale, kama unaweza wajengea 8 classes na hiyo perimeter wall na a borehole, watafurahi sana. Si wale wanafunzi na wazazi wa huko mmesikia hayo nimesema, nimeambia Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia hapa umetusaidia sana, hatuwezi sahau. Hii institution hii ya Scott Theological Institution tulikuwa na shida sana ya finances, na Mheshimiwa Rais ukaingilia kati, ukatusaidia sana kwa mambo ya finances ambayo ilikuwa imetukaba sana hapa hii university. Na najua uko na mipango mingi sana ya hii institution. Tulikuwa pale holding room na nikasikia vile umetupangia hapa mipango mizuri, kujenga administration block ambayo inakaa kama university, kujenga all the surrounding barabara hapa ziwekwe lami ili hii university ikae kama university zile zingine. Na hayo Mheshimiwa Rais, nimesikia umeamurisha, na hiyo inaanza anytime now. Hiyo ni mapenzi ambayo tumeona Mheshimiwa Rais unatupenda. Kwa hayo machache, ningependa kualika Mheshimiwa Kawaya ili akuje atambulishe waheshimiwa wale wengine wako hapa, alafu awaambie kitu. Alafu kutoka hapa sisi tunaenda kuzindua barabara ya pesa 1.3 million shillings huko 1.3 billion, 1.3 billion shillings huko Makaveti kwenda Iyuni. Hiyo ni upendo sana. Mheshimiwa Rais, nikiingia hapa ulisikia kawimbo. Hiyo kawimbo inasema maoseo maku makaotetea. Inamaanisha hiyo mambo yote unatufanyia hapa na yote unafanyia wananchi na watu wa Mungu, siku moja yatakutetea. Uzuri wako utakutetea. Ezekia, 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 ongelelwa miaka 15 ni Ngai nundu wa mawia make. Kwa hivyo useo ni akiba ndukanoe nongi ikanesa withike. Halo, Si mkutano wa siasa, lakini hiyo wimbo inasema vizuri sana. Uzuri wako Mheshimiwa Rais itakutetea. Hezekia aliongezwa miaka, wewe utaongezwa miaka, na hayo tutayaona kwa sababu ya uzuri wako. Zaburi 37 mstari wa 25 unasema hivi: nilikuwa mdogo na sasa mimi ni mkubwa, na sijaiona mwenye haki ameachwa ama watoto wake kuomba chakula. Mheshimiwa Rais, Mungu atakuacha kwa sababu ya wema wako. Karibu sana Kawaya.
Excellency, na pia kupitia kwa askofu wetu mkuu, mimi niseme ya kwanza niseme nimefurahishwa sana na kwaya zenu vile zinaimba. Kwanza kuna ile kwaya ya kwanza, ile ilikuwa ya wamama wazee tu, nilikuwa natembea na nyinyi polepole tu. Hiyo wimbo ilikuwa ile design ya Kilumi, lakini version ya Mungu sasa. Makofi kwenu. Pia niwashukuru sana kanisa la ABC kwa uongozi wenu bora. Kanisa la ABC imekuwa kielelezo kwa makanisa mengi. Na mimi niwashukuru sana especially kupitia kwa Bishop, Archbishop wetu, kwa sababu watu kawaida wanakaa kama kiongozi yao. Leo ni siku ya wamama na mumesikia vile imesemekana, bila kina mama wanaume hamwezi toboa. Makofi kwa kina mama. Sisi tunafurahia sana kuwa hapa leo kujumuika na nyinyi, na yangu ni machache. Ya kwanza ni waombe tuendelee vile tunaendelea kama kanisa la ABC, kwa sababu tunaendelea vizuri. Jambo la pili, tuombee nchi yetu, na tuiombee sana nchi yetu isiingizwe kwa mambo ya vita, isiingizwe kwa siasa mbaya ambayo haiwezi saidia nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, nataka mumuombee rais wetu Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu Mheshimiwa Rais is a rare gem. Sisi tumeona marais wengi, tumehangaika hapa seeking equality, trying to run away from discrimination, and I want to say this. Kama kiongozi ambaye anasaidiana na wabunge wengi hapa ambao tumekuwa pia kielelezo cha jamii kwamba siasa ya mdomo haiwezi saidia, ya maana ni baada ya uongozi yote 9, 10 ni swali ni kama kiongozi umewacha nini ambayo inaweza saidia jamii yako. Na mimi nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu this region has been discriminated over the years. Sisi constituency mingi tulikuwa tunaona mabarabara kwa view sasa, lakini kwa uongozi bora wako, sisi kwa wakati huu ambao uko katika nafasi ya uongozi tuko na mabarabara zaidi ya 15 saa hizi ambayo yanaendelea kutengenezwa courtesy of your administration. Makofi kwa Mungu. And we want to appreciate you because leaders, viongozi wanatoka kwa Mungu. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Na wakitoka kwa Mungu unapewa nafasi ndio uweze kuonyesha kama kile kazi ulipewa kama unaweza kuitekeleza. Us as a region, we feel that we have the right president. And I want to say this, tuombee huyu rais as we move To next year. Kwanza tuombee amani, na pili, we are not going to elect leaders just for the sake of it. It is not a beauty contest. We are not going to elect leaders whose houses are close to ours. We are going to elect leaders who have a purpose for this country and who have a plan for this country. And that's why we are saying we are going to stand with you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Na ni vile tu tuko kwa kanisa, ni vile tuko kwa kanisa, ningesema hata hiyo two term. Lakini we rais ujue, tumeambiwa kwamba on your way to destiny, first the women love you. Ukielekea kupata blessings, wanawake ndio wa kwanza kukupenda. Na nataka nikuambie hawa wanawake wa ABC wanakupenda sana. Basi ya mwisho, sisi hatutakubali blessings ya rais wetu iibiwe. Ile sermon ya leo, it was very clear. Ukikosa kukaa chonjo, blessings zinaweza kuibiwa. Na sisi tunasema hii nyota ya rais wetu haitaibiwa, hata ikiwa ni shetani mwenyewe tutadili na yeye. These blessings are not going to be stolen because we need you as a leader for our country. With those many remarks, nataka niwaulize, niwatambue viongozi ambao tuko na hao hapa, na alafu nitauliza wachache ambao ku represent different sectors watusalimie kwa kifupi. Kabla watusalimie hao ambao nitawaita, nataka nitambue tuko na MCAs ambao wamechaguliwa ambao tuko na wao hapa. Nataka niwaulize msimame ndio muweze kupunga mkono kwa raia, kwa ABC Church, ndio muonekane. Makofi kwao, kwa waheshimiwa wetu. Pia hapa tuko na candidates ambao wanataka viti tofauti tofauti ya Member of Parliament, Senate na pia Women Rep ambao hawajachaguliwa lakini wanatafuta hiyo nafasi. Na waomba pia msimame muonekane tafadhali. Haya, makofi kwao. Nimewaona nyote, nimeona kina Musambi, nimeona kina Anastasia, nimeona Mutambu, nimeona Ndungata, nimeona Yumbia. Wapi makofi ya Yumbia? Yumbia ni secretary wetu na pia ako na maneno ambaye anataka kufuata hapa. Na tuko na Mwovi, tuko na Frida ambaye ni women rep aspirant wetu. Nimeona hapa tuko na Kavyu. Kavyu ni MP aspirant kule Mavoko, na Makenga nimekuona kule. Asante sana mheshimiwa, nimekuona. Na pia nimeona Madam Winnie, yes, asante sana. Na pia nimekuona Kadhumo MP aspirant kule Matungulu. Asante sana. Basi tunaelekea tu kumalizia hiyo chapter. Waheshimiwa ambao tuko nao hapa, tuko na waheshimiwa. Nataka Mheshimiwa Mwalyo asimame, awasalimie, apunge mkono. Mheshimiwa Mwalyo. Mheshimiwa Mwalyo ndio MP yetu kutoka kule Masinga, na Mheshimiwa Mwalyo ndio bishop wetu. Hiki kikosi chetu cha kuonyesha watu njia, ile njia bora, si njia tu ya siasa. Mheshimiwa Mwalyo ndio anatuombeanga kama tumetenda madhambi na haijafika Sunday, unapata by Sunday ikifika sisi tuko wasafi kama pamba. Tuko na Mheshimiwa Beth Syengo. Beth Syengo, pungia watu mkono. Beth Syengo ndio sasa ni senator wetu nominated under chama cha ODM, ambacho mnajua kama sisi tuliungana pamoja tukasema broad based, Kenya muhimu kuliko one individual. Huyu pia ndio women president wa league ya ODM ambaye sasa tunasonga na yeye kwa chama tawala, na ndio also women rep aspirant yetu kule Kitui. Makofi kwake. Basi nikishasema hao, tuko na viongozi watatu, ningeomba tu watusalimie briefly on behalf of the rest. Tutasalimiwa na kiongozi ambaye ndio gavana mtarajiwa wa hii sehemu yetu ambaye Anaitwa Waita Nzioka. Ni jamaa wa kufanya, si jamaa wa maneno mingi, ni jamaa wa kufanya. Karibu sana Mheshimiwa Gavana
Musumbi witu, atongoi ma kanisa, atongoi ma siasa, aka mwiaine museo na mabinda onthe tukezane obanze beni mwatanu ataiwe mwana wa Ngai. Mungu ni mwema na kila wakati. Rais wa Jamhuri ya Kenya na jemedari mkuu wa majeshi la taifa letu tukufu, Askofu mkuu wa kanisa la ABC, Bishop wa Nairobi, askofu wa kanisa la AIC, viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo, nia yetu ni kumkaribisha rais wetu mpendwa Dr. William Samoei Arap Ruto. Tumpigie makofi nyote. Mheshimiwa Rais, nitakuwa mfupi kwa maneno kwa sababu leo hafla hii ni hafla ya wanawake na sisi sote tumekuja hapa kuchukua baraka kwao, na hizo baraka naona zikiingia one after the other. Watu wa Machakos, watu wa Ukambani na viongozi wote ambao mnaona hapa siku ya leo, sisi Mheshimiwa Rais tumekataa siasa ya kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tumekataa siasa ya maneno mingi na tumejiunga na siasa ya maendeleo. Ile kampuni tumekubali kuingia ni kampuni ambaye kila Mkenya ako na share sawa na sambamba na Wakenya wengine. Na ni kwa hayo jamii ya Wakamba tumesema hatutaki kumnyima mwingine share yake, tunataka tu ile share yetu ambayo tuko entitled to. Na tumefurahi ya kwamba under your administration we now see a type of politics that does not distinguish communities by their size, but it looks at them as Kenyans with an equal share and stake in the future and the course of this republic. Kanamu ya siasa, Your Excellency, we thank you for making time to join us here today. We thank you for taking time to put together a development plan that is now starting to be felt across the four corners of Ukambani. And Mama Sako, let us not be ungrateful. Mheshimiwa Rais amesimama na sisi, wakati utafika ambapo sisi pia tusimame na yeye. Naomba nione kwa mikono wale ambao wamesema wataunga mkono rais wetu katika hali ya kujenga taifa yenye iko na umoja bila ukabila, maendeleo inafika kwa kila kona ya jamhuri yetu. Mungu awabariki nyote, Ngai na mwathime na yathima Masaku yetu.
Thank you very much. Makofi kwa Mheshimiwa Gavana. And on behalf of the members of parliament from other regions other than Machakos County, nataka nimuulize Mheshimiwa Mutuse ukuje hapa utusalimie. Tumpigie makofi tafadhali.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, the Most Reverend Dr. Timothy ambaye ndiyo kiongozi wa kanisa la ABC. Marafiki wangu wa ABC wananiambianga Pope wa kanisa ABC anakaa hapa Machakos.
Na hii leo hii kongamano ya kina mama, naamini walikuwa wamekuja kuvisit Pope wa kanisa la ABC. Right Reverend Mary, na ambaye vile vile ndiyo kiongozi wa kina mama wa Kristo wa ABC, viongozi wote walio hapa na kina mama, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Asante sana. Labda kwa wale ambao hatujuani, mimi kwa majina naitwa Mwengi Mutuse. Nina furaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa wakati huu ameniwezesha nikawa mbunge wa sehemu ya uwakilishi bungeni ya Kibwezi West pale Makueni. Na najua kwamba kina mama wa kanisa la ABC kutoka Makueni wako hapa hii leo. Mheshimiwa Rais, nataka niongee mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi tukiwa Wakristo tunakiri imani yetu kila wakati, lakini tunakumbushwa kwamba kila wakati tuende kwa kanisa ndio tukumbushane kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Na hiyo ni kuonyesha kwamba wakati tunakutana vile vile ni muhimu tukumbushane mambo ya mbinguni na vile vile mambo ya hapa duniani. Rais, wakati ulichaguliwa kuwa rais wa nchi ya Kenya, ni vizuri Wakenya wakumbuke kwamba bei ya bidhaa ilikuwa juu zaidi. Nyinyi mnajua wakati rais alichaguliwa bei ya unga ilikuwa shilingi 250,000, haijafika mahali tunataka, lakini ukweli ni kwamba rais amethibiti hii leo ni 140,000 kufika 160. Vile vile rais, wakati ulichaguliwa bei ya dola, shilingi kwa dola, na kwa sababu tunatoa bidhaa nyingi za nje, ilikuwa shilingi kwa dola, dola moja ya Marekani ilikuwa ni kama shilingi 160, 165. Umedhibiti uchumi hii leo kwa miaka 2.5 mfululizo, exchange rate ya dola imekuwa a constant of 129, 130 shillings. Mheshimiwa Rais, vile vile serikali za pale mbeleni kila mwaka zilikuwa zinaandika walimu 5,000 kwa mwaka. Wewe kwa miaka 2.5 umeandika walimu 100,000, na najua kwa sababu niko kamati ya bajeti umeweka pesa ya kutosha mwaka huu watoto wetu ambao wamehitimu kama walimu another 24,000 waandikwe huu mwaka. Mheshimiwa Rais, niseme nisiseme, pale mbeleni mnajua shida moja kubwa ya Kenya imekuwa ni shida ya njaa, na ukasema kwamba nchi haiwezi kuwa nchi huru kama tunaombaomba chakula, na ukasema pale mbeleni tulikuwa tunapatia wale ambao wanasiaga unga pesa, tuna subsidize wale ambao wanasiaga unga, na ukasema hiyo si akili timamu. Akili timamu ni kumuunga ule mkulima ndio aweze kuzalisha chakula. Bei ya mbolea ilikuwa shilingi 7,500. Wewe mwenyewe ukaeka policy ukaipunguza ikawa shilingi 2,500. Leo Bishop umehubiri ukasema kwamba mama alibadilishiwa mtoto, lakini akajikakamua ndio huyo mtoto wake arudishiwe yule ambaye alikuwa hai. Nataka niwaulize wanawake watu wa ABC na Wakenya ambao wanatusikiza, tuna sababu nzuri ya kumuunga mkono huyu rais. Niwaulize nyinyi, mnataka kubadilishiwa ama hamtaki kubadilishiwa? Tumehubiriwa kwamba tusikubali kubadilishiwa. Nataka niwaulize Wakenya, rais amefanya kazi, tusikubali kubadilishiwa. Niwaulize wanawake wetu, ukipewa amani na upewe vita, utachagua amani ama utachagua vita? Ukipewa maendeleo na porojo, utachagua maendeleo ama utachagua porojo? Bas, maendeleo ni Rais William Ruto. Maendeleo ni kuendeleza Kenya mbele. Ndiyo maana hata leo nimeona mmesema woman moving forward kutoa darkness, na nikaamini kwamba hiyo ni ile ruwaza rais ametoa juzi ya Vision 2030. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, Vision 2060. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, Nataka nikushukuru kwa sababu umetoa pesa ya kumaliza Thwake Dam 10.6 billion. Na hiyo Thwake Dam itasaidia watu wetu sana. Na najua katika mipango ya National Infrastructure Fund, shida yetu kubwa Machakos, Makueni na Kitui imekuwa ni shida ya maji. Na sisi tunaamini kwamba wewe ndiye rais ambaye atamaliza shida ya maji kwa jamii ya Wakamba. Nikuulize kwa heshima, Mheshimiwa Rais, utusaidie mambo ya maji. Andu maitu Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe nitwamukulia kwa ndaĩa mwacioka kula muciokete muvoye musumbi ni mumuvoya. Nitwamukulia kwa ndaĩa ila twaweta maendeeo twendo maendee na maikakwanwe navu nivo vetuta ni muvea na Mwĩai namwathime.
Thank you. Makofi kwa Mheshimiwa Mutuse. And after all, like I said before, this two-term thing is spiritual. Kwa sababu Jesus Christ alikuja huku, akafanya maneno, akaenda, akasema atarudi tena. So atarudi tena for the second time. Sasa si mnaona sasa iko hii kitu iko ni kikanisa, ni kibiblia. Tuko tu ndani ya spirit. Asante sana kwa hayo. Nataka nimuombe on behalf of the government officials ambao tuko na wengi sana hapa. Mheshimiwa Rais, katika ile hali ya kuhakikisha kila sehemu ya nchi ya Kenya imepewa nafasi katika serikali ya Kenya Kwanza, hapa Ukambani tuko na over 50 senior government officials. Wawe ni PSs, wawe ni mawaziri, wawe ni commissioners, wawe ni chairpersons of parastatals, directors, etc. And on behalf of them, nataka nimuulize, on behalf of the government officials, Terry atatusalimia, na kabla ya Terry, naambiwa kuna rafiki yetu pia ametujoin ambaye nitampatia nafasi kidogo tu atusalimie kidogo. Mheshimiwa ambaye tunamtambua kutoka kule Makueni, Mheshimiwa Kaloki, ambaye pia ni gavana aspirant wetu kule Makueni. Karibu sana.
Kwa kweli leo mimi nina furaha tele sana kwa sababu Your Excellency, tukiwa hapa hii kanisa la ABC ikiongozwa na Dr. Ndambuki Archbishop kule Makueni tunakuanga sana na Archbishop. Lakini ile furaha yangu kubwa, Your Excellency, ni kusema hii kanisa ya ABC, Archbishop wetu Ndambuki akiwa pale Makueni anasupport kanisa, anasupport maendeleo na anakupenda sana, Your Excellency. Leo nikitoka Makueni kwangu, ninajua nikitoka hapa nitapeleka furaha mingi sana kwa watu wetu kule Makueni, na niseme kule Makueni, Your Excellency, sisi pia tunasimama na rais wetu. Your Excellency, watu wa Makueni wanapenda maendeleo na vile vile kuna maendeleo mingi sana ambao umeanzisha kule Makueni, na kila mahali tukienda pale Makueni, Your Excellency, watu wa Makueni wanataka ufike kule ili wakuone, na wanasema watasimama na wewe 2027, watakupigia kura mingi sana, iwe ile county ambao itakuwa na kura mingi sana katika the three counties. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Hapo kwa mingi hapa Machakos tutawashinda. Haya, karibu Terry.
Asante sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the clergy, my good sisters, women in faith, good afternoon. Good afternoon once again.
I am greatly honored to be part of this conference. Today we are here to celebrate strength, resilience, and leadership of women. We want to thank you for the leadership of the church, Madam Mary, our super bishop. We are so proud of you. Today we go home different women. If you listened to today's sermon, I'm very sure you will go home a different woman, a different person. Your Excellency, as part of your PSs, I know the work you're doing across the country. The woman is a direct beneficiary of the projects you are undertaking across the country. You go to the housing, a woman will have a good house. Markets, kwanza hiyo ya markets, wacha niwaambie, tumewekewa hata mahali ya kunyonyeshea watoto wetu. Your Excellency, we want to thank you for that. Because if a system is not working, if there is no development in a country, number one to be affected is a woman. Because it is about our children, it's about the society, it's about everybody. But Your Excellency, we are not just but beneficiaries of development. We are also drivers of the economy, drivers of our families, and drivers of our communities. So, Your Excellency, this is the first administration to have as many women in government as possible, including kina Terry, wenye hawana majina kubwa. So we want to thank you and we want to tell you, sisi hatutakubali kubadilishiwa. Si tumesikiza hizo maneno yote tumeongea ya maendeleo, na tunasema sisi ndio wa kwanza kupata hiyo manufaa yake, hatutakubali kubadilishiwa. Ama namna gani? Kwa hivyo kwa hii umati yote, I think ni mimi tu niko na ruhusa ya kusema two term bila kukatazwa na mtu, kwa sababu leo tunaongea maneno ya wanawake. So asante sana on behalf of all the government executive who are here. We have directors, we have ambassador here with us, and many others amongst ourselves. So we want to thank you. We want to tell you to continue doing what you are doing. We are behind you. Na sisi pia bado ndio uamka kwenda kupiga kura. Si namna hiyo? Msisahau, mtu akikutendea mema Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, date yake ya Saturday tusisahau. Asanteni sana.
And now let us be kindly or be upstanding so that we welcome His Excellency the President to address us. Asanteni sana, Your Excellency.
Aya, aya, asanteni sana. Tafadhali mnaweza keti chini. Askofu wetu mkuu Timothy Ndambuki, askofu wetu kiongozi wa kina mama ama wanawake wa imani wa kanisa la ABC, Bishop Mary, maaskofu wale wengine wote, ndugu viongozi, kina mama wa imani, amjambo. Mbaito muyaseo, muyaseo inge, mwiaine museo na mavinda onthe, mwiai ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kina mama. Mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tuweze kuungana na kina mama wa ABC. Vile mnavyojua, Archbishop wenu Archbishop Ndambuki amekuwa rafiki yangu wa karibu sana. Na kwa sababu hiyo kanisa la ABC limekuwa karibu inakuwa kanisa pia mshiriki mimi. Nimesikia Mama Mary askofu wetu akisema, ama kulikuwa na mtu pale alisema wameniona sana nikienda kanisa la AIC na ameniomba ya kwamba nikuje kanisa la ABC. Lakini askofu wangu Abraham Mulwa yuko hapa. Na ukimuuliza huyu askofu wangu Abraham Mulwa, mara ananilaumu sana, ananiambia wewe, tunakuona kwa kanisa la ABC, tulikuona kule Mitaboni, tumekuona huko, mbona hujakuja kanisa la AIC? Sasa unaona vile niko na matatizo. Lakini mimi nafurahi kwamba Mungu amenipatia nafasi hii kuungana na kina mama wanawake wa imani wa ABC katika sherehe hii ya kitaifa ambayo mumekuja kutoka sehemu mbalimbali ili muungane, muweke imani na mjenge kanisa letu la ABC. Mimi nasema kwenu pongezi sana. Furaha yangu zaidi, nimeambiwa ya kwamba kila mama ambaye amekuja hapa amejilipia, amejituma na amekuja kwa mbinu yake mwenyewe. Nyinyi ni watu wa ajabu sana, na mimi nasema pongezi. Mimi napenda sana kufanya kazi na watu wa kujituma na watu wa bidii, kwa sababu hiyo ndio inahitajika kujenga kanisa na kujenga taifa. Hatuwezi kujenga kanisa letu kama sio watu wa bidii, sio watu wa kujituma. Na vile vile hatuwezi kujenga taifa letu la Kenya kama tutategemea wengine. Inafaa tujue ya kwamba kujenga kanisa inatutegemea sisi, kujenga taifa inatutegemea sisi. Na ndio mimi nafurahi kuwa kati yenu, kwa sababu nyinyi na mimi na wengine wengi tunaamini kwa kujituma, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa kuwajibika. Hivyo ndivyo tutakavyojenga kanisa letu. Na nimesikia vile kanisa la ABC limetoka mahali mbali. Ilianza vile mmesikia ikiwa ni kanisa ya wanaume peke yao. Na nimeuliza askofu hapo, hii wanaume mbona walikuwa na ubaguzi kiasi hii? Wakasema kuna maneno walikuwa naongea kama wanaume. Lakini mambo hayakwenda mbali kwa sababu kina mama hawakukuweko. Lakini wakati wanawake waliungana na kanisa, ndio tunaona kanisa la ABC limepiga hatua. Wanawake wa imani wa ABC, mimi nasema pongezi sana kwa kutia bidii kanisa la ABC ikawa vile ilivyo leo. Tulikuwa pale Mitaboni. Nilikuwa pale wakati tulikuja pia kwa mambo ya university yenu. Na muliniuliza wakati huo, tuweze kuwasaidia katika mambo ya kusajili university yenu, serikali iwawezeshe kuwapatia leseni ya kufundisha watoto wetu wa Kenya kama university. Mimi nafurahi ya kwamba leo kanisa lenu liko na university ya Eastern Kenya Integrated University. Na kama serikali tumetoa idhini ya interim certificate ya university yenu ya Eastern Kenya Integrated University. Furaha yangu zaidi ni kwamba nyinyi pia mnafanya bidii. Nimepata kujua ya kwamba mnaendesha ujenzi wa kanisa hilo, na mimi nimekubali ya kwamba nitakuwa mshirika wenu katika ujenzi wa university hiyo, kwa sababu university hiyo itatoa nafasi ya masomo kwa watoto wa taifa letu la Kenya, sio wana ABC peke yao, lakini watoto wote wa kutoka makanisa zote, kutoka jamii zote, pembe zote za taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo mimi nawahakikishia kwamba nitakuwa mshirika wenu, tutafanya kazi hiyo kwa pamoja, na Askofu Ndambuki kama rafiki yangu atajua vile tutashirikiana kuendesha ujenzi wa university yenu. Vile vile furaha yangu ni kwamba nimekuwa hapa Machakos. Mbunge wetu wa hapa Bwana Caleb Mule ameongea yale ya maendeleo ya sehemu hii, na mimi nataka niungane na watu wa Machakos, watu wa Ukambani kuwaambia ya kwamba mimi niliamua wakati mlipatia mimi nafasi wa kiongozi wa taifa letu la Kenya, ya kwamba taifa letu la Kenya ni taifa moja. Jamii tulizonazo hapa katika taifa letu la Kenya ni jamii tumepatiwa na Mungu. Sehemu zote za taifa hii ni ya muhimu, na nilisema ya kwamba ile siasa ya zamani ambayo sehemu zingine za Kenya zilibaguliwa, hiyo siasa tutazivunja na tutahakikisha ya kwamba tuko siasa ya kuunganisha jamii zetu zote na maendeleo ipatikane katika kila sehemu ya Kenya, kwa sababu Wakenya ni moja. Kwa hivyo nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na nikasema ya kwamba yale yanafanyika Rift Valley yatafanyika Eastern, yatafanyika Central, yatafanyika Coast, yatafanyika Northeastern, yatafanyika Western, yatafanyika Nyanza, kila sehemu ya Kenya, kwa sababu hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Tunataka siasa ya kuunganisha watu wa taifa letu lote la Kenya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Ukisoma Zaburi 130 na mstari wa kwanza inasema ni vizuri jinsi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Sehemu ya tatu kwa hiyo Zaburi 133 inasema pale penye umoja Mungu anaamurisha baraka. Tukiungana pamoja kama taifa la Kenya, Mungu atahakikisha kwamba tumebarikiwa na taifa letu litapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza wanawake wa imani, kina mama wa ABC, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuunganishe taifa letu la Kenya. Hapa Machakos, kwa sababu leo niko hapa baada ya mkutano huu, huyu Caleb mbunge wa hapa, tuko na shughuli na yeye. Kuna barabara waliniuliza tujenge hapa Machakos. Hapa Machakos tuko na barabara 8 ambazo zilikuwa zimekwama, tumezikwamua, saa hizi inaendelea kujengwa. Tuko na barabara ingine 7 ambayo tumeanzisha.
Moja yao ni barabara naenda kuanzisha saa hizi ya kutoka Magaveti kwenda kule Iuni, na tuko na barabara zingine 7 hapa Machakos. Hapa Machakos vile vile, vile mumesikia mbunge wenu akisema, tumewapatia budget ya shilingi bilioni 35 ya housing, markets na hostels. Hapa Machakos tunawajengea masoko 20 mpya. Kuna yenye inakaribia kukamilika, kuna yenye tunaanzisha, na mimi niliambia huyu mbunge wetu wa hapa Machakos Town, pia ile soko ya Machakos katikati hapa, ile ya town katikati, ni soko ya zamani sana. Mimi nimewatafutia pesa milioni 400 kuwajengea soko mpya ya Machakos Town. Tuhakikishe ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Nikisimama hapa, hiyo budget ya bilioni 35 kujenga nyumba 11,000 hapa Machakos County, kujenga soko 20 mpya na kujenga hostels ya watoto wetu pale kwa university, pale kwa TVET, kwa KMTC. Tunataka hapa Machakos watoto wetu 7,000 tutawajengea mahali ya kuishi ama hostels, ndio elimu iweze kuendelea kwa njia ya sawa sawa. Na sio Machakos peke yake tunafanya hiyo kazi. Kitui nilikuwa huko juzi, Makueni mimi niko njiani, kwa sababu tunafanya hiyo kazi sehemu hii yote wakati tunafanya katika taifa letu la Kenya. Na ni kwa sababu mimi naamini kwa umoja ya taifa. Ile siasa ya zamani ya kubaguana na chuki na ukabila sisi hatutaki. Tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya. Vile vile nikiwa hapa Machakos, mbali na barabara, mbali na affordable housing, tuko na program ya stima, tuko na maneno ya maji. Tumeongea na hawa viongozi wetu wa hapa, tumeongea maneno ambayo inaendelea pale Konza City, kwa sababu tunataka kutumia teknolojia kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya kwenda mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize kina mama ya kwamba kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kwenda shule. Tumeweka pesa nyingi kusomesha watoto wa Kenya kwa sababu masomo ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na wauliza kina mama, tumeweka pesa nyingi kusomesha watoto wa Kenya. Tumeajiri kwa miaka mitatu walimu 100,000, tunaajiri walimu wengine mwisho wa mwaka huu, kwa sababu nimesema hatutaki mtoto aende shule akose nafasi ya kusoma. Every child in Kenya apate nafasi ya kusoma. Tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kujenga madarasa, tumenyorosha ile program ya CBC, na vile vile tumepeleka mapendekezo bunge ili tuwe na funding model ambayo itahakikisha kila mtoto ambaye anapata kwenda university ama kwenda KMTC ama kwenda TVET wawe na pesa ya kutosha bila ya wazazi wao kuwa na mzigo ya kusomesha watoto wale. Tuweze kuhakikisha kwamba there is enough resources to teach all our children that are placed in our TVETs, in our Kenya Medical Training Centers and in our universities. Hiyo kazi yote tuweze kushirikiana kwa pamoja. Mimi vile vile nataka niwaulize kina mama wa ABC, mujisajili ndani ya SHA, kwa sababu pale nyuma watu wengi waliuza mali yao, wengine wakauza mashamba, wengine wakauza ng'ombe, wengine wakauza mali kwenda kulipia gharama ya hospitali. Mambo ya hospitali ikawa ni kama starehe ya watu matajiri, wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Na ndio nilisema Tutengeneze universal health coverage. Leo ukijisajili ndani ya SHA, nia yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Kila mwananchi. Hapa Machakos County, furaha yangu ni kwamba wananchi wa Machakos County 820,000 wamejisajili ndani ya SHA tayari. 57, 58% of the people in Machakos County are already registered in SHA. Kwa mwaka moja na nusu tumetuma pesa hapa kutoka SHA shilingi bilioni 3.5 ya kulipia gharama ya hospitali ama facilities ambazo ziko hapa Machakos County. And we are doing it in every part of the Republic of Kenya. Na wauliza nyinyi kina mama, mumejisajili ndani ya SHA ama bado mnangoja? Mumejiandikisha? Kina mama mmejiandikisha? Hebu nione kwa mkono wale wamejiandikisha. Ala, nyinyi wote mumejiandikisha? Na mimi furaha yangu ni kwamba leo ukienda kijiji fulani utakuta mzee, kijana ama mama ambaye anasema amelipiwa na SHA. Ukienda mahali fulani utasikia amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Wale wengi ambao wanasema SHA haifanyi, wao hawajajisajili ama hawajagonjeka ama hawajawahi kwenda hospitali. Mimi nawauliza tuwachane na maneno ya porojo. Wewe ujiandikishe ndani ya SHA, ile ingine tutapangana kama serikali, na mimi nitanyorosha hiyo maneno mpaka ifike wakati hakuna mwanakenya mmoja hata mmoja ambaye atalipishwa akienda hospitali. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa sababu leo mimi nimefika hapa kama mgeni wenu na bado tuko na shughuli ingine kwa university hii ya Scott. Mimi nimezaliwa na kulelewa na kanisa la AIC na hii ndio university yetu hapa. Tuko na maneno maneno kidogo, lakini tutapanga. Nimekubaliana na Vice Chancellor wetu wa hapa na ile kazi tumekubaliana, wale makontrakta watakuwa hapa Tuesday tuweze kujenga mjengo wetu mkubwa wa university hii yetu, ndio watoto wa Kenya wengine wengi wapate pia nafasi yao ya kusoma katika university yetu hii ya Scott Christian University. Mimi nafurahi, nasema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Mimi nawaomba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mwisho, mimi nawauliza wale ambao wote tumepata nafasi ya kuwa viongozi katika taifa letu la Kenya. Kiongozi anapimwa kwa ile kazi anafanya. Kiongozi apimwi kwa porojo, maneno, matusi, mambo ya chuki ama ukabila. Kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya. Na wauliza viongozi wote, kila mtu afanye bidii, ndio wakati ukifika hawa wananchi watajua ni nani amefanya kazi, ni nani wa matusi na fujo na fitina na mambo ya ukabila na chuki. Sisi tunataka kupiga hatua ya kwenda mbele. And I must say this, that as the people of Kenya, we have raised the bar of leadership. It is no longer about insults or slogans. It is about a track record, a plan, an agenda, and a program. The people of Kenya will assess every leader on account of their track record, on account of their plan and their vision. So, watu wa Kenya hawana haja na wale wanatubagua ama wale wanatugawanya. Wale ambao wanagawanya wa Kenya, ati hawa ni cousins, Wale ni wasaliti, wale ni maadui, wao hawana nafasi katika Kenya hii. Kenya hii inahitaji umoja. Wakenya wote ni ndugu moja. Sisi wote tunafaa mbele ya Mungu, na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tukae kwa amani na kwa umoja. Na ndio mimi nashukuru kanisa letu la ABC kwa sababu nyinyi vile mumejitolea na mnafanya bidii, mnaweka kielelezo kizuri kwa taifa letu la Kenya ili tuweze kutembea kwa pamoja. Nyinyi vile vile nimesoma, mumesema pale kwa ile pamphlet mumetupatia hapo, mumesema medhu mbe, ama mmesema namna gani? Eh? Ati? Macho mbele. Mumesema macho mbele. Ndio mimi nasema beyond 2030. Macho mbele, beyond 2030. Sisi inaonekana tuko safari moja. Vile nyinyi mnasema macho mbele, ndio tunasema hata na sisi pange mambo yetu beyond 2030. Macho mbele. Na kwa sababu hiyo mjumuike, muungane na Wakenya wengine. Mambo ya kupanga mambo ya usoni ya taifa letu la Kenya sio kazi ya serikali peke yake, ni kazi ya wananchi. Tunataka tujue tutatembea pamoja namna gani, tuondoe njaa, tuwe na maji, tuwe na masomo, tuwe na utajiri, tuondoe umaskini. And it is possible tukiungana na tukishirikiana. Mimi naelewa kabisa kwamba sehemu nyingi ya Kenya inahitajika maji, na ndio sababu leo tuko na National Infrastructure Fund ambayo kazi yake ya muhimu ni tatu: kuweka muundo msingi, kutengeneza mambo ya power ama stima ama electricity, na jambo la tatu kupanga mambo ya dams ili tuwe na maji ya kutosha kuzalisha chakula kwa mifugo yetu, na vile vile kuhakikisha kwamba tunazalisha kilimo hasa katika sehemu hii ya Ukambani. Ndugu wana ABC, mimi nasema asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa. Tutakuja siku ingine tuseme yale mambo ingine. Si mkirudi nyumbani mtasalimia watoto wenu jameni, na familia zenu, na si mtabarikiwa? Eh? Mtabarikiwa, si ndio? Na salamu mtanisaidia kufikisha kwa familia zenu, eh? Na nyinyi nawauliza, mmejipanga mambo ya mwaka ujao? Mmejipanga vizuri? Eh? Mmejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Ati mmejipanga aje? Sasa niwaulize nyinyi, unajua two term iko mara mbili, si ndio? Hii two term iko mara ngapi? Iko two term ya ile Yesu kurudi tena, tujipange tuwe tayari. Mumejipanga na hiyo ile ya Yesu kurudi? Mumejipanga? Na iko two term ingine ya yetu ya 2027. Hiyo pia mumejipanga ya two term ya 2027? Ala, mimi sikujua mko chonjo hivyo. Haya, mimi nasema asanteni sana na waenzi na waheshimu sana, kwa sababu leo tulikuwa tumeulizwa, nimesikia Askofu Mary amesema ya kwamba nyinyi mnataka kujipanga ili muweze kutembea kuunganisha kina mama sehemu zote za Kenya, na mnataka mambo ya usafiri, si ndio? Na huyu askofu alikuwa amenipatia leakage, akaniambia hawa mama wanataka basi. Kwa hivyo wewe ukikuja ukuje ukiwa umejipanga.
Si ndio? Unajua ni mzuri kuwa na mtu rafiki yako hapo ndani anakuibia siri, si ndio? So tayari askofu, kwa ile account bishop alinipatia nimeweka milioni 10 ya kununua basi. So basi mko naye sasa, mtaenda kujipanga, lakini pia niko na marafiki wengi hapa wamejipanga pia kusindikiza hiyo maneno, si ndio? Si wakuja wafanye hivyo? Askofu kuja pokea